Siku ya leo ni siku kubwa sana duniani kwa sababu ni siku inayotumika kukumbukia haki ya kuandamana kama haki ya kujieleza kikatiba, jinsi ambavyo inaweza kukandamizwa na serikali za kidhalimu na za kibeberu. Serikali yoyote inayokandamiza haki ya kuandamana, kama ilivyokuwa sawa sawa kabisa na serikali ya Afrika ya Kusini ya makaburu mabeberu wakati huo, ni serikali kandamizi na ni serikali haiko mbali na udikteta. Kumbuka serikali ya Afrika Kusini kabla ya serikali mpya mwaka 94, vile tulivyoielezea na sifa tulizoipachika ndiyo sawa sawa na serikali inayopambana na maandamano hivi leo. Kwa hivyo siku hii ni kubwa sana kwa masuala ya katiba, na tumeona ni siku nzuri kwa kuwa ni swala la kikatiba kuandamana. Tuanzie hapo, na kwa kuwa nchi yetu kwa bahati mbaya sana miaka kadhaa baada ya mwaka 76, miaka mingi kidogo, bado suala la kuandamana limekuwa ni hoja. Limekuwa ni hoja. Bado tunabishana juu ya tuandamane au tusiandamane. Nani anaruhusiwa, nani haruhusiwi. Ukiandamana utumie utaratibu gani? Unatoa taarifa au unaomba ruhusa? Yote haya ni mambo ambayo kitaalamu kwenye katiba, katiba inayoweka watu wakitaka kuandamana watafute ruhusa, ni katiba ambayo haijatulia. Katiba iliyotulia ni katiba inayotaka watu wanaotaka kuandamana watoe taarifa, na kuanzia hapo jeshi la polisi liwe na jukumu sio la kuwavuruga waandamanaji, liwe na jukumu la kuwalinda waandamanaji.